Kipekee kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa afya njema na baraka kuweza kuiona siku njema ya leo. Kikubwa zaidi IPM huwa nina ibada ambayo inaitwa kikao cha wanaume. Ibada hii kikao cha wanaume, tunakusanyika wanaume, tunakutana wanaume kujadili mambo ya wanaume. Lakini mwanaume anapitia mambo mengi sana mazito, majanga mengi sana mwanaume anapitia, lakini hana wa kumshirikisha, hana wa kuongea naye, hana wa kumweleza. Kwa hiyo mimi nilipata wahai au revelation kwa Kiingereza au ufunuo wa Kiswahili kwamba kwa nini wanaume sisi tunakutana. Kwa hiyo ndipo nikaanzisha hichi kitu kinaitwa kikao cha wanaume. Kwa hiyo mwaka huu 2026 safari hii hatutakifanyia kanisani. Tumeamua tuchukue ukumbi pale Mlimani City. Nilipata neema ya kumshirikisha kaka yetu Saidi Lugumi, naye akawa amekubali ratiba zake kuziweka sawa ili naye aweze kuhudhuria kwenye kikao cha wanaume. Kama mnavyofahamu, Saidi Lugumi sio mchungaji wala sio askofu. Yeye ni Muislamu, anafanya shughuli zake nyingine za kujitafutia riziki na kadhalika, lakini alikubali kujiunga na mimi ili tuweze kuwa pamoja pale Mlimani City kwa ajili ya kikao hiki cha wanaume. As you know, mwanaume adanganyi. Yani unapoona hata ukienda kwa mganga na kufundisha, ndugu mwandishi wa habari, ukikuta wanaume wengi kuna mganga hapo. Yani wanaume hawakai sehemu for nothing. Yani kwa sababu wao hawaendi kwa hisia, wanatumia akili. 1 jumlisha 1 7, atakuangalia mara 4. Kwa nini 7? Okay, nashukuru. Kikao cha wanaume wanatakiwa waje watu ambao wameshabalee. Yaani kijana ambaye ameshabalee. Saidi Lugumi sio mtu mdogo jamani, si ndio? Ni mtu mwema kwanza, ni mtu ambaye ni mtu wa kipekee. Lakini pia sidhani kama unaweza ukachukua jina lake alafu ukalitumia tu katika mambo ya kijinga, au ukachukua picha ya Kikwete ukabandika kama hivyo nilivyofanya kwenye gari. Ni kitu ambacho ni kigumu sana.
Halo.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Mambo vipi kaka?
Salama tu, habari za Ramadhan?
Ah, Ramadhani iko vizuri bwana. Bwana vipi rafiki yangu? Vipi kwako huko?
Mimi niko salama. Leo niko na waandishi wa habari bwana, nimewaita kwa ajili ya lile swala letu la kikao cha wanaume.
Wakaribisha na wenyewe waje wasikize maneno, waache kuongea. Wanawake unajua hawapatagi muda wa kusikiliza maneno ya Mungu wale. Waje na wenyewe kidogo waje wapate vitu vya dunia.
Jamani, mmesikia waandishi wa habari? Anawaita na nyinyi pia muwepo mje msikize vitu.
Mje mpate vitu vya dunia, tuwatoe kwenye ujenzi, tuwaweke kwenye sehemu proper. Bwana.
Basi kaka, mimi
Mje bwana mtu. Watakuja wanasema sasa.
bwana, hebu mnaulizwa na bosi, mtakuja?
Ndio.
Tutakuja.
Mtakuja.
Tuna wasiwasi na yeye kukosekana.
Wanasema wana wasiwasi na wewe kama utakuja au la.
Atakuja, mimi nitashow up. Ah, we, mimi mwanaume wewe, mimi nikisema kitu nafanya sawa fanya, sifanyi sifanyi. Wewe vipi?
Na ndio tunakuja ile tukijua.
Njoni bwana, nitakuwepo kabisa, 100% bwana, nitakuwepo. Na nafikiri siku hiyo nitachukua nafasi ya IPM, mimi ndio nitakayeongea sasa. Kuanza kuwafundisha watu namna ya maisha. Usidharau hivi, usidharau serikali, ukidharau serikali utakuwa hivi, ukifanya hivi ni sawa. Unajua hii dunia leo watu wanataka blashi, waambiwe namna ya maisha, waambiwe namna ya kuheshimu watu, namna ya kuto kudhulumu watu, namna ya kuto kuwafitinisha watu. Sababu unajua kuna vitu vinavyoshindikana humu duniani na vinawaharibu watu wengi ni kudhulumu watu, kufitini watu na kunyanyasa watu na kuua watu. Unajua huu mdomo unaua, una mdomo unaua mtu. Unaelewa? Sasa leo lazima je tuwafundishe hawa watu, tuwaambie bwana, sikilizeni nyie, kama kikao cha wanaume tunakutana hivi, wanaume wanakaa hivi. Ndio maana kinaitwa kikao cha wanaume. Hakuna wanawake humu, ni wanaume tu. Umeelewa bwana?
Sawa sawa sawa.
Tunasemana, tunapangiliana, tunapeana majukumu. Sikiliza bwana, wewe uwe hivi, kafanye hivi, wewe ndio kafanye hivi, itakuwa hivi. Wanaume tu, hamna mambo ya wanawake huko. Sababu tulikuwa tuna wanawake tungeanza sasa, unajua itakuwa hivi, itakuwa hivi.
Kwa mfano kama kila siku analishwa chakula na mke wake anakataa, ah, baby mimi sitaki. Sasa mimi nasema huyu IPM vipi bwana, huna haya bwana wewe rafiki yako.
Ile bwana mimi si posti tena bwana ile ya kulishwa.
Wanawake ndio mahaba yao hayo, kula chakula hivi bwana. Ala. Sasa yule mwanamke anakuonyesha mahaba yake, wewe hutaki, wewe vipi bwana wewe? Eh? Haya basi bwana, waje wanao jamaa, tutakutana nao hiyo tarehe hiyo.
Haya, nashukuru sana kaka, asante sana.
Hamna taabu.
Haya kaka. Basi jamani, mimi nafikiri mmemsikia mwenyewe. Hiyo sio AI. Ndugu mwandishi wa habari, nafikiri umemsikia mwenyewe. Lakini pia Saidi Lugumi kuja pale haji kama kiongozi wa dini. Anakuja kama Mtanzania, anakuja kama kaka yetu kufundisha vijana kama jinsi ulivyomsikia. Unajua kikao cha wanaume kuna vitu vingi tunafundishana humo, kuna mambo ya uchumi, mambo ya upambanaji na kadhalika. Kwa hiyo
Kikao cha wanaume, lakini pia kuna wanaume wenzetu pia wanateseka au wapo katika mapambano, vita ya Marekani na watu wa Iraq. Na kuna screenshot sijajua kama ni ya kwako au AI, siku hizi ni nyingi sana. Iliposti picha aliyefariki aliyekuwa rais wa Iraq, inasema kwamba hajafa. Sasa sijui ilikuwa ni kweli ni wewe au account fake ni nyingi. Tunaomba ufafanuzi kwenye hilo kiongozi.
Hiyo niliandika mimi kweli.
Okay.
Niliandika mimi kutokana na akili zangu. Unajua akili hazifanani.
Yeah.
Kuna vitu vingi vinafanyika duniani, kila mmoja anakuwa na uelewa wake. Sasa katika swala la kiimani, mtu akifa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Muislamu anayeswali swala tano afu akafa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, huyo anahesabika kama shahidi. Lakini mtu anayepigania dini ya Mwenyezi Mungu na watu wake na apigania Waislamu, anasema al-Islam kun Islam, al-Islamu dinil haq, mtu huyo anahesabika kama shahidi. Hasa shahidi huwa hafi. Kwa hiyo mimi nilizungumza kiroho. Sasa najua wanazuoni walinielewa zaidi, lakini sasa watu ambao hawana uelewa huo ndo walianza kupaniki, bwana wewe mbona imetangazwa huku na huku hivi. Kwa sababu mimi uelewa wangu uko tofauti. Ile sio vita ya Irani na Israeli, ile ni vita ya Irani na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo pale anapigana mtu mmoja na anapigana zaidi na watu 10. Yeah.
Sawa sawa. Ikiwa tutakuwa nimekuelewa.
Asante sana. Kuna swali jingine jamaa? Tukaa kuweza kuiona siku njema ya leo, na nimewaita ndugu waandishi wa habari kwa heshima kubwa sana. Na ningetamani sana swala hili ambalo nalizungumza muweze kunipa support ya kutosha kuweza kufika kwa jamii. Kikubwa zaidi, IPM huwa nina ibada